Yes, inaitwa yake pale Meja ikitufikishia minda ya saa 9:30 pale, basi nikikwambia kitengo ni cha patanisho pale nami Komzi.
Ni mwenzako MC Fetiz. Bila shaka hapo ni ndani ya Fetiiz na Komz Teke Teke.
Yes, haya bila shaka.
Eh,
Na siku ya leo basi tunampatanisha huyu ndugu yetu ambaye ametuma ujumbe, anajulikana kama nani pale? Ameweza kutuma ujumbe kama Eriko.
anasema Eriko.
Eriko ametuma ujumbe, anasemaje hapo?
Bila shaka anasema mimi naitwa Eriko. Manzee nilikuwa na mrembo hivi sasa, lakini kukatokezea bugudha bugudha na yule mrembo akaweza kurudi kwao. Sasa naomba kitengo cha Fetiiz na Komz kiweze kumsaidia.
Yes, yes.
So nafikiri Komz, unaweza kupigia Eriko simu usikie venye anasema.
Tusikie venye anasema. Kumbuka ya kwamba sisi tunawapatanisha, tunatakanga watu waendelee kupendana kila siku.
Tupatanisha kabisa kabisa.
Hebu tumpigie Bwana Eriko tusikie atatueleza nini, atuambie nini iliweza kutokea.
Hello.
Hello Eriko, uko poa?
Ah, niko poa.
Habari za jioni?
Niko salama labda wewe.
Haya, unaongea na Komzi kutoka Radio Mips.
Mhm.
Na niko na mwenzangu Fetiiz.
Bila shaka.
Eriko, umetuma ujumbe ya kwamba umesema ati umekosana na bibi yako.
Eh,
Unaweza ukatuelezea nini iliweza kutokea?
eh,
Nini iliweza kutokea?
nilikuwa wakati wa jioni, nikaacha simu hapo juu ya meza.
Ehe. Ehe.
We simu ikapigwa lakini bibi yangu ndiye alikuwa karibu sasa akachukua.
Nani alipiga simu?
Msichana fulani hapo.
Mnafanya kazi na yeye?
Eti
Eh,
Ehe.
kukaendaje?
sasa wakati alichukua sijui mimi vile waliongea lakini after kuchukua sasa
Aha.
Ehe.
simu yangu alikuwa anajua password,
Aha.
Ehe.
akaingia kwa messages, akaona kuna messages alipata mbaya mbaya.
Ehe. Ehe.
Aha.
Ehe.
Sasa ndo tulikosana akaamua kurudi kwao.
Ehe. Sasa huyu msichana alikuwa anapiga simu, alikuwa mpango wa kando ama alikuwa nani kwako? Hujatueleza.
Huyo msichana sijui vile alikuwa anataka lakini amekuwa wakinipigia simu idhaa ya jioni hivi.
Bwana Eriko, unajua lazima uongee ukweli juu tukipigia naye bibi yako Grace atuambie mambo sio hivyo, ujue itakuwa kazi ngumu sana.
Eh,
Kitakuwa kibarua kigumu kwa Fetiiz na Komz
Itakuwa kibarua kigumu.
hata
Teke Teke.
Inabidi tuambie ukweli ili tuweze kusikia venye itakuwa.
ni ukweli hiyo nimesema.
Oh, haumjui si ndio?
Mm,
Wacha akituambia kinyume na hayo tutajua ya kwamba itakuwa nini.
mm,
Hebu usikate simu.
mm.
Tunampigia Grace muda usio mrefu tusikie atatuelezea vipi.
Sawa sawa.
Kidogo mahag mahag, akiona chali mahaga hivi. Ninataka penka mimi, anapenda reggae kama mimi, anapenda genge kama mimi, simple living kama mimi.
Sijasikia venye unasema. Sijasikia venye anasema.
Nimetafuta kila rima.
Yes, kumbuka mchezo wa tatua tatu bado bwana Fetiiz ni mchezo ambaye inasaidia wengi kufanya biashara pale na kuinua biashara.
Ehe. Aha, ni kweli.
Yes,
Tatua tatu pale.
cheza namba 3 ikifanana na mashini yetu hapa, basi unajishindia takriban shilingi 100,000.
Bila shaka.
Yes, hebu tumpigie bwana Madam Grace tusikie atatueleza vipi hapa. Lakini bwana Fetiiz
Bwana, maisha imekuwa ngumu, sijui hata mimi nilete ujumbe hapa tuweze kuitatua.
lakini unasikia wanasema ati ajui msichana mwenye alikuwa anapiga simu anasema ati hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Jamaa anajua story ni tumekataa, tutajua tu.
Ni ati amekataa, lakini tutasikia.
Hello.
Ameamkaje?
Nimeamka salama.
Ehe, unaongea na Komzi kutoka Radio Mips.
Okay.
Niko na mwenzangu Fetiiz.
Yes, sir.
Yes, huko umewahi sikiliza Mips?
Ah, sijai sikiliza.
Hujaisikiliza?
Ah.
Tuko kwa kitengo cha patanisho na ambapo kuna huyu bwana yako anajua anaitwa Eriko. Unamjua, unafahamu?
Namfahamu.
Ni bwana yako.
Mm.
Mko na watoto na yeye?
Eh,
Wangapi? Mmoja.
mmoja.
Mko na mtoto mmoja.
Mm.
Bwana Eriko anatuambia ya kwamba aliweza kukosana na wewe wakati simu yake ilipigwa na msichana fulani hapo hakuwa karibu kaweza kupokea.
Nilipokea simu Ilipopigwa.
Ehe, ulipata nini ama kwa wakati ulipokea simu nini ambayo uliongea na huyo msichana ama ilikuwaje? Kwa sababu simu yake ya kwanza imekataa kuingiana pale, basi sijui kama ni network bwana Fetiza.
Kuna uwezekano ni network kama ikue kamemuuma bana. Unajua maneno bana tuwezi elewa.
Unajua ukiatuburikiwa alafu usikie ndio mtu anakupigia simu tena.
Bila shaka manzi inakuwa ni mbaya.
Lakini kama Grace unatusikiliza, tafadhali uchukue simu yetu tusikie nini iliendelea tuweze kuwapatanisha.
Bana, na hii dunia imekuwa na shinda ya mapenzi hapa hivi.
Sana wengine hata wanajiua bwana.
Bana. So,
Hello.
Uko aje?
Niko poa.
Umetuambia ati wakati ulipigiwa simu, simu ya bwanako ilipigwa, ukapokea, ulipata nini?
Nilipokea
Ehe.
aha.
na kuna ni dem alipiga, mi nikashika.
Ehe.
Akaniuliza, sasa alikuwa ananiuliza maswali mingi, mi ni nani?
Ehe.
Sasa mi nashangaa, nikashtua kwa nini simu ya bwanangu, mbona msichana ananiuliza mi ni nani?
Ehe.
Aha.
Ehe.
Sasa mi nikaona, hiyo ni disrespect hivi.
Ehe.
Sasa nikakata simu
Kweli.
Ehe.
juu nilikuwa na hasira. Nikaenda kwa messages, nikapata huko messages yani hazikunifurahisha.
Ukaingia mpaka kwa message sasa. Ehe, ukapata aje?
Sasa hizo hazikunifurahisha hizo messages nilipata huko.
Okay, Grace.
Ah.
Na hizo messages zilikuwa za huyo huyo mwanamke ama zilikuwa za mwanamke mwingine?
Sasa sijui kama zilikuwa za huyo pia, lakini zilikuwa haikuwa moja, zilikuwa za
Zilikuwa mingi.
Eh.
mingi za namba tofauti.
Ehe.
Ehe.
Sasa mi kuzisoma nikakasirika, nikaamua kuenda zangu.
Ukaenda bila kuambia bwana yako ama ulimngojea jioni ukamwambia simu ilipigwa na mimi nachukua virago zangu na nakwenda? Ulimwambiaje?
Sikungoja akarudi.
Ehe.
Mi nilienda tu hivyo hivyo bila kumwambia.
Aha. Okay, unaweza tuambia message hizo zilikuwa zinasema nini haswa?
Eh.
Mojawapo ya hizo messages.
Neno yenye ilikuasha pale.
Aha. Hiyo sasa.
Neno iliniwasha hapo ni yani bebeb zilikuwa mingi kwa hizo hiyo sasa.
Bwana Eriko, unanipata?
Hello. Eh.
Tafadhali naomba uombe bibi yako msamaha.
Hello Grace.
Hello.
Mambo?
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Uko wapi sahi?
Mwambie, muombe msamaha, muombe msamaha.
Nilikuwa naomba turudiane tafadhali, nimepitia muda mrefu tangu uliponiacha. Na naomba turudiane.
Mi sioni ka hiyo ni sawa. Mi
Mbona sasa?
nishaendelea na maisha yangu.
Guy.
Okay, kidogo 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 Grace.
Naam.
Naam, etu umeambia bwana nani aje hapo?
Eriko.
Eriko umemwambia aje?
Sitaki atafute mmoja kati ya wasichana na muoe.
Mhm. Kwa hivyo hiyo ni kitu inakuuma sana.
Inaniuma.
Lakini unajua, nikwambia kitu moja Grace, ukiona huyu jamaa ameamua kuwasiliana na wewe kupitia Mips FM, Fetiiz na Komz Teketeke, ni kumaanisha amesarenda maisha yake.
Eh.
Na ako tayari kurudiana na wewe.
Ameona ni wewe na anakupenda. Ehe. Eh.
Na pengine Bwana Eriko,
Hello.
na nataka uhakikishie bibi yako bila shaka hautaweza kumfanyia jambo kama hilo tena, sababu hilo ni jambo ambalo linauma bibi yako sana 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 sana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo naomba tu umwambie tu.
Eh.
Ongeeni, ongeeni.
Na muombe msamaha, mwambie maneno matamu tafadhali.
Naam, maneno ambayo yataguza nafsi yake aweze kurudi.
Ataguza roho asikie anahitaji kurudi pale. Eh.
Naam, na maisha iendelee Eriko.
Eh.
Furaha yetu ni wakati tunaona nyinyi wawili mmerudiana, mko pamoja na mambo iko fiti.
Mko pamoja.
Kwa hivyo Eriko, ongea na Grace.
Hello. Hello Grace.
Nakusikia.
Tafadhali naomba turudiane. Nimepitia kipindi kigumu tangu tuachane. Kwa sasa nimechoka. Tafadhali naomba, nimenyenyekea kwako, tafadhali naomba turudiane. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda kama nyama choma.
Grace, Grace.
Grace.
Grace, na unasikia maneno venye na flow.
Unasikia?
Namsikia, lakini sasa mimi nitajuaje kama mbadilika ama?
Amebadilika.
Ni kweli kulingana.
Ukisikia vyenye anaongea inamaanisha amebadilika Grace.
Ni kweli.
Si unaweza ukamsamehe tu. Grace, si unaweza ukamsamehe?
Naam.
Grace, kumbuka mimi ni mwanaume na kwa hakika mimi na feel hiyo feeling ambayo Eriko anapitia.
Ehe. Eh.
Kwa hivyo kwa niaba yake Grace, kwa heshima na Fetiiz Teketeke, tunakuomba tu uweze kurudiana na Bwana Eriko.
Ehe. Mm.
Sa mi nimemsamehe lakini anihakikishie tu kuwa amebadilika.
Eriko, muhakikishie, mwambie ukweli.
Yes.
Ni kweli.
Eh.
Namwambia hivi, Grace,
Eh.
Mhm.
hutawahi pata mambo kama hizo kwa simu yangu tena.
Mhm.
Na nimewambia tafadhali waache kunipigia usiku na kunichat message kama hizo.
Mhm. Mhm.
Already nimeoa, niko na bibi na ako na mtoto mmoja.
Mhm. Na wakikupigia tena utafanyaje?
Hadi
Grace afanyaje?
nimemhakikishia hawatapiga tena.
Ehe.
Na hataipata kitu kama hiyo kwa simu yangu tena na nimewablock.
Ehe. Ehe, mwambie maneno matamu ya mwisho tafadhali.
Bwana Eriko, weza kuambia Grace maneno matamu ili aweze kuridhika, ndo hata yeye atupee maneno yake ya mwisho tunapotamatisha Fetiiz na Komz Teketeke patanisho.
Eh. Eh, eh, eh. Eh, eh.
Hello Grace.
Hello.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda na nitakutumikia kwa maisha yangu yote. Nakupenda kama nyamachoma.
Asante sana.
Grace, Grace.
Naam.
Grace, tafadhali ambia bwanako maneno matamu ya mwisho tafadhali.
Mi namwambia tu nimemsamehe, ni sawa, nitarudi nyumbani.
Ehe. Ehe. Uko na Grace? Grace? Hello Grace. Uko na fare ya kurudi kwake?
Hata hiyo ndio sina.
Kwa hivyo Eriko, ni jukumu lako
Eriko.
Yes.
mtu wangu.
Eriko, sasa wewe fanya hivi kwa sababu bibi yako amekusamea, wewe mtumie fare arudi nyumbani.
Aha. Aha. Namuwekea kwa simu saa hii saa hii.
We kura Azorafat, kura Azorafat, kura Fuliza, bibi yako arudi nyumbani muweze kufurahia pamoja na Grace.
Eh, bibi arudi nyumbani.
Naam.
Maneno ya mwisho tafadhali.
Unampenda kama
Mi sina maneno ya mwisho ya kumwambia.
Oi.
Nimwambia tu nimemsamehe na nitarudi nyumbani.
Wow.
Eh, wow, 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 wow.
Bila shaka asanteni sana kwa kuwasiliana na Fetiiz na Komz Teketeke.
Ehe.
Hii ikiwa ni patanisho, mtu wangu, tuma maoni yako kupitia 777 777.6
Ona ametiza.
777 6.
Ehe.
Hiyo sasa.
Yes, yes.
Nashukuru.
Eh. Haya, tunashukuru. Haya, mshinde poa. Haya, Bwana Fetiiz, mapenzi ni wakati ambapo kila time ukiona mnarudiana na bibi yako ama na bwana yako, unajua mapenzi iko sawa.
Bana, ni furaha yetu sababu wewe unajua venye uchumi saa hii ni ngumu bana.
Eh,
Asikia jamaa ananyenyekea anamwambia anampenda kama sijui nini.
kama nyamachoma.
Nyamachoma bana. Imekuwa ni lit zaidi msikilizaji wetu. Kwa hivyo weza kutuma ujumbe mfupi ama uweze kutupigia simu kupitia 0793890451 uweze kutupasha.
Eh, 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 kutuambia ya kwamba na Bwana Fetiiz, swali ambalo tunauliza siku ya leo ni kwamba ni vyema siku ya simu ya mpenziwe ikipigwa kama haiko karibu, una ruhusa wa kuipokea?
Hiyo ni swali kwa msikilizaji wetu
Yes, tunarudi muda usio mrefu.
bila shaka.
Anacheza na delivery.